Hapa panaitwa wapi hapo?
Bagamoyo.
Bagamoyo eti. Mpanda. Pande. Tuko hapa Mpande, Bagamoyo, maeneo ya Ununio. Tumepigiwa kule Ununio. Tumepigwa sana na polisi. Walipomaliza kutupiga wakatupeleka Ambweni, kituo cha polisi. Wamekaa na sisi pale karibia masaa 3, wakatuambia ingieni kwenye gari. Masaa 4 wakatuambia ingieni kwenye gari. Wametuingiza kwenye gari, wameanza safari. Tumefika hapo wametushusha hapo. Wakatuambia endelee na mambo yenu. Okay, naitwa Lucas Ngoto, mwenyekiti wa kanda ya Serengeti na mjumbe wa kamati kuu ya CHADEMA. Tumefika hapa kwa ajili ya kuhudhuria kwenye kesi ya mwenyekiti wetu wa CHADEMA Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Lakini cha ajabu kuna mapolisi wengi kuliko hata wananchi, wamejaa hapa na magari yao. Na makamu mwenyekiti bara yeye amezuiliwa hapo Salenda pamoja na mwenyekiti wa mkoa wa Mara Mwalimu Chacha Heche na wanachama wengine wamezuiliwa hapo. Mimi nimebahatika kufika hapa mahakamani. So cha ajabu tulipofika hapa, askari pale getini anazuia kwamba leo hakuna mahakama. Anazuia watu wote wanaoenda pale, wanazuia kwamba leo hakuna mahakama. Na mpaka sasa tuko hapa hatujajua kama mwenyekiti wetu ameshaletwa hapa mahakamani. Kwa hiyo tunaomba na tunaitaka mahakama itoe amri juu ya wananchi na watu wanaokuja kusikiliza kesi zao, iwaambie hao polisi walioko hapa nje wasizuie watu, kwa sababu hii ni eneo ambalo linatoa huduma. Kwa kama mahakama ni mahali ambapo wanatoa huduma, wanazuiaje watu wasije kusikiliza? Na
Huyu ni mkurugenzi amejeruhiwa namna hii, sio mhalifu huyu.
Sio kuwapiga watu viongozi wetu wakubwa na kumwaga damu yao namna hii.
Mwekeni, mwekeni.
Haiwezi kubalika. Nalikemea jambo hili waziwazi kama askofu. Tulizuia taifa letu, hatuwezi kuliruhusu hata kidogo taifa ambalo liko huru, taifa ambalo tunajivunia kwamba na amani. Tunamwaga damu za watu hivi, watu hawana hali nzuri na maumivu makali hivi. Jambo hili kemewe na kila mtu, isijirudie tena katika taifa letu, na watu wahusika wachukue hatua ili kwamba chama hiki nusurike katika kuingia katika majaribu.
Sasa kuna wanachama mpaka muda huu kwa viongozi mbalimbali ambao kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam waliaga familia zao, wanatoka wanaenda Kisutu, hawajulikani walipo na Kisutu hawajafika, na mpaka sasa chama na wanachama tunaendelea kutafuta viongozi ambao wamepotea, ambao walikuwa tangu asubuhi wameaga wanakuja Kisutu, zaidi ya viongozi 10 mpaka sasa kwa baadhi ya familia zinazotupigia. Baada ya masaa kadhaa mbele tena tukapokea taarifa ya viongozi mbalimbali ambao wameokotwa Kwenye mapori ya Ununio na Mabwepande. Viongozi hao wa CHADEMA walikamatwa nje ya geti la Kisutu baada ya kuzuiwa kuingia Kisutu, wakaingizwa kwenye magari ya polisi. Kutoka Kisutu mpaka sehemu wameenda kuachiwa ni kilomita 29 kutoka Kisutu mpaka Ununio ambako wameenda kutelekezwa ni kilomita 29, na kutoka Kisutu mpaka Mabwepande ambako wengine wameenda kuachiwa kule na kutelekezwa ni kilomita 36. Utagundua njiani kote huko walikokuwa wanapitishwa na polisi waliowakamata, pana kituo cha polisi cha kati cha Central, pana kituo cha polisi Ilala Central pale pale, pana kituo cha polisi mkoa wa Kinondoni Oysterbay, pana kituo cha polisi wilaya Ilala Central pale pale, pana kituo cha polisi Kinondoni kwa maana Oysterbay, kuna kituo cha polisi cha wilaya Magomeni, kuna kituo cha polisi cha wilaya Mburahati, kuna kituo cha polisi Kijitonyama pale Mabatini. Lakini kote huko walipitishwa, na kituo cha polisi Kawe hawakupelekwa. Siku ya mwisho wameenda wameshushwa Ununio, wamepigwa sana. Na katika kundi la watu 13 waliochukuliwa Kisutu kwenda kupigwa porini, wa kwanza ni makamu mwenyekiti Zanzibar ambaye amepigwa sasa hivi ni mahututi hospitali ya Mwananyamala, wanamfanyia rufaa kumkimbiza Muhimbili. Na mwingine wa pili ni mheshimiwa naibu katibu mkuu Zanzibar ambaye amejeruhiwa angalau kidogo, sio mahututi, lakini amejeruhiwa kwa kupasuka kiganjani, amepigwa marungu, amevunjwa kiganja na kupasuka, lakini vile vile enka ya chini imepigwa virungu, imeswagwa swagwa kabisa. Kwa hiyo wanamfanyia vipimo pale vya kuangalia madhara aliyoyapata. Halikadhalika vile vile tuna vijana wetu ambao ni wanachama mbalimbali na viongozi wa chama ngazi tofauti zaidi ya 7 ambao nao walifikishwa hospitali ya Mwananyamala kwa matibabu ya awali, na baadhi tumeambiwa tunaweza tukapewa taarifa wakipata rufaa kwenda Muhimbili. Kwa hiyo so far katika viongozi 13 waliopelekwa kule Ununio kwa magari tofauti na polisi, kushushwa na kuanza kupigwa, wamepigiwa wakifika Ununio. Njiani huku kote kwa mujibu wa maelezo yao hawakuguswa, lakini walivyoenda kushushwa Ununio wakaambiwa walale chini kwenye madimbwi, wameshambuliwa kwa marungu na mijeredi, waya, wengine kwa kufungwa na kamba, huwezi kujitetea. Na hata walivyomaliza wakiwa wameumizwa sana, waliambiwa walale kifudifudi, waangalie ardhi. Wakiwa wamelala kifudifudi, baada ya muda wakasikia gari za polisi zinawaka na kuanza kutembea kuondoka. Walipoamka wakajikuta wako porini pale pale ambako walikuwa wamelala, lakini polisi wakiwa wameondoka na kuwatelekeza bila kuwapeleka sehemu nyingine yoyote. Sasa katika wale 13, taarifa mpaka sasa hivi ambazo tunazo ni za watu 9. Katika 13 watu 4 hawajulikani walipo. Kwa hiyo tumeomba Wasamaria wema wa Mabwepande na Ununio waendelee kutuangalizia hao 4 wengine walishushwa wapi kwa mateso au kusulubiwa, ili kama wanapatikana waweze kusaidiwa. Lakini wale ambao waliteswa kule kwenye pori la Ununio, na eneo walilotesewa kwa rekodi, kuweka rekodi vizuri tu, ni pori ambalo ndo walimtupa marehemu Mzee Ali Kibao. Kwa hiyo ni location ile ile ambako Mzee Ali Kibao alitupwa, na ndo sehemu amepelekwa kwenda kutesewa hawa 13. Lakini mmoja vile vile tunazo taarifa za kufariki kwake, kwa maana amepigwa mpaka ameuawa, na bado hatujajua jina lake ni nani, lakini alikamatiwa Kisutu. Kwa mujibu wa watu waliokuwa nao hapa, tutampa nafasi ataelezea Mheshimiwa Elizabeth Mambosho kwamba hao walipokuwa wamekamatwa, yule alikuwa anakuja naye kuungana na wenzie akiamini kwa sababu Eliza ndo alikuwa anapigwa sana. Kwa yule mwanachama alivyoona mwenzie anapigwa akasogea ili kuja kuwasi polisi wasimuumize. Kwa walipokuja, kuna mwanadada mmoja alikuwa pale, alitoa amri yule aliyekuja naye apigwe. Kwa hiyo yeye alipigwa turungu la kwanza tu, alipigwa kichwani na akapasuka, damu nyingi zikawa zinatoka. Kwa hiyo Eliza akiwa chini anapigwa, anasikia polisi wanasema mwaisheni atatufia. Sasa tumefika pale Mwananyamala, tumemkuta amepelekwa emergency. Emergency, daktari aliyekuwa anatutambulisha majeruhi wetu, daktari wa emergency ndo ametuambia katika 9 waliokuja Mmoja ameconfirm kwamba amefariki. Na tulipotoka pale emergency na Mheshimiwa Sugu na Mheshimiwa Lema kwenda mortuary, tumekuta gari ya polisi na askari kama watano. Tukaomba kwamba wamalize kumshusha yule maiti tumtambue na tuwapigie baadhi ya viongozi waweze kujua ni nani. Lakini cha ajabu polisi walipotuona Mheshimiwa Sugu na Lema na mimi na baadhi kama makamanda kama wawili watatu pale mortuary, na tayari washaandikisha kwenye daftari kwamba wana mtu wanamkabidhi, wao ni wakina nani, wametoka naye wapi. Na yule mtu wa mortuary ameambiwa kule majeruhi emergency amejulikana ni mtu wa CHADEMA katika 9 waliofika ule emergency tulipoambiwa. Lakini askari walipotoka emergency kwenda mortuary wakasema mtu yule amekufa maji. Kwa hiyo na sisi tukasema hata huko Ununio watu wetu walikuwa wanateswa, palikuwa na maji maji na madimbwi. Kwa hiyo tunatamani hata alikufa maji tumuone, maana leo Dar es Salaam hakuna mafuriko kusema kuna mtu mzima anaweza kafa maji ndani ya Dar es Salaam.